Mama ndio mlezi, mama ndio mwenye majukumu. Wanawake popote walipo, pengine walioko majumbani ambao hawapati fursa za kuranda au za kushiriki matamasha kama sisi tunavyoshiriki, basi mwanamke popote alipo amke, aweze kufanya kazi za mikono ndogo ndogo ambazo zitamkuzia kipato chake, ajikinge na udhalilishaji, kwa sababu unajua sisi huwa tunatalikiwa, mwanamke ndo anaachwa na watoto, anahangaika kupitia pengine jumuiya mbalimbali za kuomba msaada, lakini akiwa anajitegemea ataweza kuwalea wanae katika msingi ulio bora bila tegemezi. Kwa upande wa serikali imetoa mikopo nafuu kwa kina mama, au pia kuna mashirika, wizara za wanawake huwa zinawasapoti wanawake ambao wenye mitaji midogo wanawezeshwa na wao ili waweze kuingia katika ulingo wa biashara, waweze kujikimu, waepuke udhalilishwaji mbalimbali.
Wanawake siku hizi ndo yani tuko kipaumbele, tumepewa kipaumbele na serikali na mambo mengi ili tuweze kujihudumia sisi wenyewe. Kwanza tukiangalia familia nyingi nyumbani, sisi wanawake ndio ambao tunajihudumia. Maana baba atatoa nusu na wewe mama utatoa nusu, maisha yanaenda mbele. Na ila serikali tunaishauri izidi kutuwezesha sisi wanawake. Tulikuwa ndio biashara wadogo wadogo, na sisi tukue, tujulikane sasa, na sisi tuwe wakubwa ili na wengine waje wadogo.
Kwa hiyo zaidi tunasema wanawake wazidi wajitoe ili wafikie yale malengo. Hakuna lisilowezekana. Sote wanawake tunaweza, bila kuwezeshwa tunaweza, na tukiwezeshwa tunaweza zaidi.
Mimi ushauri wangu wanawake waliokaa majumbani watoke majumbani waje zao. Kuna vyuo tele vya wanawake kujifunza fani. Hakuna fani ya kusema ukae umsubirie mwanamume akupe. Mwanamume anachokupa hawezi kukitosha, lazima uwe na fani yako. Kwa mwanamke yoyote, ushafahamu? Mimi nawapa fursa ziko mbali mbali sana, wasiogope. Akasema mimi nachekwa na nini, hapana.